And a very good evening to you. My name is Daniel Wahome and welcome to Prime Edition Sport. Now, Charles Muneria successfully defended his 10,000-meter titles after coming home first during the ongoing annual Kenya Prisons Interregional Athletics Championships that began today at the Ulinzi Sports Complex in Lang'ata. Over 500 athletes are taking part in the championships that are being used to select the Prisons Kenya team to the National Athletics Championships.
Muneria bagged his fifth consecutive 10,000 meters title after clocking 29 minutes 29.07 seconds to finish first ahead of Benjamin Kiptoo, who timed 29 minutes 21.9 seconds to finish second, while Peter Wanyoike, who was representing Eastern, wound up the podium dash in 29 minutes and 44.3 seconds.
Sijakuwa natarajia kushinda, maana nilikuwa nakuja kama mwili siamini. Nikasema tu venye nitakimbia na pia ndaishukuru. Sikukimbia venye nilikuwa natakikana kwa sababu nilikuwa na ile kumbe shida ya tumbo, hata nilipoenda ule ilinisumbua sana. So nimekuwa nakimbia tuna challenges. So sasa ndio nimetibu shida nimekuwa nayo. So ndio nasema ilikuwa nienda nijaribu hiyo, ndio nikuja niende race yenye ilikuwa inafuatilia. Pia race yenye watanipatia nilikuwa nataka ni improve my time. Hiyo ndio na target sasa time ya marathon. Pia nitaramusha kwa kutoka 28 ikuja hata 25 hapo hivi.
Mbio ya leo ilikuwa moto juu challenges nilijoin college for now 3 weeks after joining college. Alafu nikaingia huko nikamaliza one week, maneno ingiana, alafu nikaanza mazoezi. So leo nikasema acha nijaribu 10K, sijawahi kimbia tangu high school 2019. Sikuwa napenda track, nikaenda mpaka nikaenda marathon. Leo nikasema acha nijaribu 10K ndio nione vile itakuwa. To mwili ilikuwa imechoka sana na also condition ilikuwa hot. Alafu nikajaribu, sikuwa na expect nichukue namba 2. Ni motivate sana, 10K is the best race kwangu. Nime realize juu nimekimbia with challenges, but leo nime realize 10K ni best race.
The corresponding men's final was won by Edwin To, who came home first in 15.4 seconds, while William Nyagaka and Sami Rugut wound up in second and third positions respectively.
Haikuwa rahisi sababu kulingana na venye mwili ilikuwa, nimejaribu sababu nimekuwa na injury kidogo for the last 3 weeks, but nimejaribu. Nilirekebisha my runway, ndio naona ni kama haikuwa inaingiana that time during the last decade, so nilirekebisha the runway na naona imeingiana. I tried 205, but you now the fence zile bado niko nazo, they are still demanding for my energy, so bado najaribu from here naenda javelin, then from there naenda long jump.
Elsewhere, Peter Mwangi won the men's shot put finals after registering a throw of 15.86 meters, while Dismas Kiprono and Victor Makoyamo wound up in second and third positions respectively, with throws of 12.42 meters and 12.35 meters respectively. The Kenya Prisons is using the championship to select their team to the forthcoming national trials on the 24th to 26th of July, which will also act as World Athletics Championship qualifiers.
Rift Valley. Sawa.